Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa kwanza siku ya leo. Na kabla sijaendelea na mchango wangu, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kipenzi cha Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, mama anayewajali Watanzania na wananchi wake. Mama huyu anaiweka Tanzania katika ramani nzuri ya kimataifa. Sasa taifa letu linatambulika ndani na nje ya nchi na kwenye mabara yote hapa duniani. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wa ukweli, rais mpenda wa Tanzania, rais mpenda maendeleo, na sisi wananchi wa jimbo la Ngara tupo na mama yetu. Katika hilo hilo ninamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuma taa za barabarani kwenye jimbo la Ngara. Hivi ninavyozungumza mkandarasi yupo kazini kwa ajili ya kufunga taa za barabarani Ngara mjini, Kanazi pamoja na kule Kabanga. Tunamshukuru sana Rais kwa kuwajali wananchi wa jimbo la Ngara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nielekeze mchango wangu kwanza kwenye eneo la sukari. Mheshimiwa Naibu Spika, sukari ni chakula. Watanzania wa hali ya chini wanategemea sukari kuweza kunywa chai. Swala la sukari ni swala la usalama wa nchi, kwa sababu chakula ni swala la kiusalama ndani ya taifa. Hatutakiwi kufanya mchezo na swala ambalo linagusa usalama wa nchi. Swala la sukari kwa muda mrefu, Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tumeliacha kwenye mikono ya wafanyabiashara watano mpaka saba. Walikuwa wanakwenda kununua sukari kwenye soko la dunia huko, wanachukua sukari kwa bei ndogo, wanaileta nchini, wanaificha. Mtanzania wa kawaida maskini analima mahindi, anavuna na kuyauza baada ya miezi mitatu, anauza kilo moja ya mahindi shilingi 300, lakini mfanyabiashara aliye monopolize soko la sukari analeta sukari ndani ya siku 28 anauza kilo moja shilingi 10,000. Hatuwezi kukubali kuona wananchi wetu wanateseka. Dr. Hussein Bashe, waziri wa kilimo, amethibitisha uzalendo wake kwa kuwapigania Watanzania. Mama Samia hawezi naye kukubali kuona Mtanzania anauziwa sukari shilingi 10,000 mwananchi wa kijijini, haiwezekani. Sisi wabunge tuliotumwa na wananchi maskini kuja hapa bungeni kuwatetea wananchi maskini, hatuwezi kukubali kuona mwananchi wa chini anauziwa kilo moja ya sukari shilingi 10,000. Ninaungana na wabunge wote na Watanzania wote wenye mapenzi makubwa mazuri na nchi yao kuunga mkono mswada ulioletwa na Hussein Bashe hapa bungeni wa kuhakikisha tunakwenda kuiwezesha NFRA iweze kuingiza sukari, kwa sababu mambo mawili ya muhimu nataka niwaambie Watanzania. Moja, motive ya NFRA ni kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Motive ya NFRA ni motive ya serikali, lakini motive ya wafanyabiashara ni kupiga faida. Ndiyo maana wakati sisi wabunge tunapambana kuona wananchi wetu wanapata huduma kwa bei nafuu, wafanyabiashara wenyewe wanapambana kuingiza sukari kuificha ili kuwapiga wananchi wetu hela nyingi. Mtanzania anayeuza kilo moja ya maharage shilingi 600, anayeuza kilo moja ya mahindi shilingi 300, hatuwezi kwenda kumuuzia sukari kwa shilingi 10,000. Jambo hilo haliwezekani kamwe asirani. Ninaunga mkono hoja, nitapitisha mwenyewe hapa, nitapiga kura kupitisha hiyo sheria. Tupitishe sheria, twende tuiwezeshe NFRA. NFRA iingize sukari kwa niaba ya serikali na Mtanzania wa chini kijijini aende apate sukari kwa bei nafuu. Na ninasema tuko na mama, tunaunga mkono serikali, tutahakikisha jambo hili linapita. Baada ya hoja hiyo ya sukari, nataka nizungumzie watu wa TEMESA. TEMESA wananikwaza sana. Hawa TEMESA wako chini ya Bashungwa kule ujenzi. TEMESA nafikiri ni taasisi ambayo inatakiwa ifanyiwe overhaul, ifumuliwe yote. TEMESA tumewapa kazi ya kujenga kivuko cha Kanyinya na Maenzi mwaka 2021.
TEMESA hivi tunavyozungumza, kila mwaka wanatupiga danadana, wakandarasi wamefikisha kila kitu pale, lakini hawataki kukamilisha mchakato wa kushusha kivuko ili wananchi waanze kupata huduma wa maeneo yale. TEMESA wanatukwaza. Nataka nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, hawa TEMESA ikiwezekana wafanyiwe auditing, tuangalie utendaji kazi wao, efficiency, effectiveness ya namna wanavyofanya kazi. Haiwezekani kivuko chenye thamani ya shilingi milioni 100 unakijenga kwa miaka 4 mpaka 5, wameshindwa kazi TEMESA. Lakini kuna kivuko cha pale kwenda Rusumo, Mheshimiwa Naibu Spika, kile kivuko kimeharibika. Hii ni wiki ya tatu sasa wananchi hawapati huduma. TEMESA wamenyuti, hawafanyi chochote. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, hawa TEMESA wafuatiliwe ili wafanye kazi zao vizuri, Watanzania waweze kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie na eneo la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Ngara tuna barabara tulioahidiwa muda mrefu sana kwa zaidi ya kipindi cha miaka 15 iliyopita na serikali haijaanza ujenzi. Na hii ni barabara ya kutoka Murugarama kwenda Rulenge kwenda Tembo Nikeli kwenda Kumbuga mpaka Nyakahura. Barabara hii serikali imeahidi kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Wananchi wameshafanyiwa tathmini lakini fidia haijatoka. Naomba nisimame hapa Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wamesubiri sana. Kwa unyenyekevu mkubwa naiomba serikali ihakikishe inakwenda kulipa fidia kwa sababu wananchi wamesubiri na wamechoka. Lakini mkandarasi ambaye ameshapatikana sasa awezeshwe, apewe fedha, aende aanze kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami. Wananchi wangu wamesubiri sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na kuna mbunge alisema mpaka pigane ngumi humu bungeni ndipo mjue kwamba barabara inatakiwa kujengwa. Kuna mbunge alisema mpaka aje bebe siwa hapo aondoke nayo yeye nje ndipo mjue barabara inataka kujengwa. Na mimi nasema mpaka nipige sarakasi hapa mezani ndipo mjue wananchi wangu wanataka barabara. Au nilale hapa mezani ndipo mjue kwamba wananchi wangu wanataka barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi barabara ambazo zilishaahidiwa na zikawekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu zipewe kipaumbele. Na barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika inakwenda kwenye eneo ambalo tunachimba madini ya nikeli. Kama barabara hii haitajengwa, nikeli inachelewa kuchimbwa. Na sasa hivi kwa taarifa yenu ni kwamba wale waliokuwa wanasubiria madini ya nikeli wamegundua sasa hivi kuna kemikali wanazitoa kwenye chumvi. Huenda tukiendelea kuchelewa chelewa nikeli yetu wakaiacha, kwa sababu walichokuwa wanakitafuta kwenye nikeli sasa hivi wameanza kukipata kwenye chumvi. Hivi tunavyozungumza, Wachina waliokuwa wanachimba madini ya lithium hapa Dodoma wametelekeza makarasha, wametelekeza magari, wamekimbia kununua chumvi na kwenda kufanya extraction ya kemikali walizokuwa wakizihitaji kwenye madini ya kimkakati. Inafika mahali kama taifa tunachelewa kufanya maamuzi, tuwekeze kwenye ile barabara, nikeli ianze kuchimbwa, tuuze nikeli, fedha iendi kajenge barabara na mahali kwingine ambako hakuna barabara za lami. Mheshimiwa Naibu Spika, kupanga ni kuchagua. Namuomba kakaangu Bashungwa anisaidie hii barabara ianze kujengwa, hakuna namna. Vinginevyo tunapoendelea kuchelewa kufanya maamuzi ndivyo hivyo ambavyo tutapitwa na fursa zitatupita. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja. Asante sana, Mungu akubariki.
Waheshimiwa Bunge, wageni bungeni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.